Naitwa Sheikh Nurdin Kishki, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Kwa kweli nimefurahi sana kwa kile kitendo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuagiza kuingizwa kwa tani 90,000 za mchele hapa nchini Tanzania, na kubwa zaidi na zuri zaidi, na ameondoa ushuru wa kuingizwa kwa tani hizo 90,000. Lakini lengo kuu la Mheshimiwa Rais ili mchele huu upate kuuzwa kwa bei ile ile tuliyoizoea, kwa bei rahisi kabisa, ili Watanzania tuendelee kujikamua kimaisha na tuendelee kufaidika na matunda haya. Sote tunafahamu ya kuwa bei ya mchele ilipanda kupita kiasi, maeneo mengine shilingi 3,500 kilo moja, maeneo mengine shilingi 3,800. Alichokifanya Mheshimiwa Rais ni jambo la kupongezwa na kuombewa dua za dhati kabisa, kwani anakwenda mbio ili kupunguza makali ya maisha kwa Watanzania. Si jambo la kawaida na si jambo jepesi Mheshimiwa Rais kufungua milango tani zaidi ya 90,000 za mchele kuingizwa nchini, kisha anaondoa na kodi. Lengo ni nini? Lengo Watanzania wapate kununua mchele kwa bei rahisi na wapate kula vizuri. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hili, na wito wangu kwa wafanyabiashara popote pale walipo katika nchi yetu, Mheshimiwa Rais amekwisha jivua na dhima, ameshamuonyesha Mwenyezi Mungu lengo lake njema kwa wananchi wake. Sasa nyinyi msije tena mkauza mchele kwa bei ile ile au mkaanza kumkomoa Mheshimiwa Rais na kuwakomoa Watanzania kwa ujumla. Wallahi, mkifanya hivyo mtapata madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa kweli tunalizungumza kwanza kwa kulipokea kwa pongezi nyingi na kumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mama yetu Dr. Bi Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameonyesha kwamba yeye ni mama kama inavyojulikana siku zote. Sifa ya mama ni huruma, sifa ya mama ni ulezi, sifa ya mama ni kuongoza. Sisi tumelipokea kwa shukurani kubwa sana, na kama nilivyosema, na kwa pongezi nyingi sana. Ila niseme tu kwamba lisije likachukulika vibaya hili kwa wafanya biashara, kwa sababu ya kuangalia ubinafsi wao, wanaweza wakabadilisha lengo la bi mkubwa. Mama yeye ameruhusu zaidi ya tani 90,000 za chakula hususan mchele ziingie. Lengo lake ni kushusha mfumuko wa bei iliyokuwa ikipanda kwa kasi sana na kuwaumiza wananchi wake. Sasa sisi tunawaomba wafanyabiashara waende na kasi hiyo ya mama na watumie dhamira hiyo vizuri. Isiwe ni sababu sasa, kwa sababu mbele mwezi wa Ramadhani unakuja, wakaamua kukificha chakula hiki ili wakitoe katika mwezi wa Ramadhani kama kawaida ya wengi katika wafanyabiashara, tuseme wote, ili wapate kule kupandisha bei. Hii itakuwa sio vizuri na ni kwenda kinyume na dhamira nzuri na huruma ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.